Mara ya kwanza.
Yaani pesa, uwekezaji mkubwa, pesa GSM. Zamani kwa tunaweza kumfunga Mwarabu tatu. Nikuulize wewe mwandishi. Zamani kwa tunaweza kumpiga mtu tatu. Mwarabu leo kafa tatu. Huu uwekezaji mkubwa wa GSM. Pesa nne kumbe. Nimepagawa nne. Uwekezaji mkubwa wa GSM. Baba, niambie.
Eh bwana. Sasa unaweza ukaniambia siri ya kiwango cha Yanga kwa mara ya kwanza kufika robo fainali ya klabu bingwa?
Nikwambia kitu, pesa tupu. Yaani pesa tupu. Hakuna kitu kinachofanya vizuri bila pesa. Pesa ndio kila kitu. Yanga Afrika sasa hivi iangalie mbali. Tumetoka kule zamani, sasa hivi tupo zama za kisasa. Halo, GSM apigiwe makofi. Mimi nakwambia tena, mpira pesa, mpira kama una pesa, baba ufanye vizuri. Huu ushindi hauji bure, nakwambia tena. Huu ushindi ni uwekezaji mkubwa wa GSM.
Pacome.
Halo, halo. Ukisema Pacome, malizia kitaalamu zaidi. Halo jamaa, walikuwa kufa 6 7, lakini Mwenyezi Mungu amewajalia tumewapiga 4, alhamdulillah.
Pacome katisha sana. Yaani ile jamaa Pacome.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Yaani sijui nimfananishe nani nchi.
Inaonekana kama sherehe ya Pacome ndo imefana kuliko zote. Vipi?
Imefana, imefana.
Imefana sana.
Ya kila mchezaji ni fana, lakini ya Pacome imekuwa big big big.
Ya Pacome imetisha.
Imetisha kwanza na magoli 4 mzee. Afu jamaa kaupiga sana mpira. Kaupiga najua.
Okay.
Mwanangu anazaliwa namuita Pacome. Mama yuko hivi. Ataitwa Pacome.
Hapo hapo subiri kumaliza. Nani Gwede anaendelea naye anakimbiza.
Hey, Gwede.
Kama kawaida.
Gwede ndo tumeshamtoa shimoni. Walimchukua akamweka shimoni. Sasa ndo kafufuka.
Amekuja kwenye mwanga.
Kapaa, kaja kwenye mwanga. Hapo sasa atakuwa anakula sana, atakuwa anapiga sana.
Wameroga, wameroga, walivyoroga, wameshindwa.
Asante mwanangu.
Ngoja kwanza hapo hapo. Kwa kumalizia, mmesha qualify kufika robo finali.
Yeah. Yeah.
Mchezo wa mwisho mnaenda kukutana na Al Ahly. Hamuoni kwamba kule sasa mtaenda kupunguza, mtaenda kucheza kwa kurelax kwa sababu mmesha qualify tayari na yeye amesha qualify?
Hatuta relax bro, hatuta relax. Kwa sababu gani? Bado sisi tunataka kushinda, hata kuweka historia. Tutaenda kuweka historia kwa Mwarabu kumfunga kwao nyumbani.
Ujue hapo umetangaza vita na Mwarabu. Mliomfunga Mwarabu huyu anapendwa na Mwarabu mwenzie, naye atataka kwenda kuonyesha kwamba amlipie Mwarabu mwenzie.
Hawezi, hawezi, hawezi. Kwa sababu gani?
Usiku wa manane.
Sisi tumeamua na tukienda robo finali, robo finali tukienda mpaka finali.
Usiku wa manane.
Sisi hatubahatishi mjomba, tushatengeneza timu.
Usiku wa manane.
Timu ishakuwa timu. Timu ishakuwa timu, imetengenezwa. Umesikia? Timu imejengwa na ikajengeka. Angalia uongozi, uongozi wa vijana, uongozi wa kila kitu. Kwa hiyo hatujawahi kuwa na uongozi bora kama huu hapa. Na tusiwadanganye. Umeona Ally Kamwe anachokifanya? Ally Kamwe ndo msemaji bora nchi hii. Umeona eh? Yaani watu wanasema anatuambia mambo ya kijinga, lakini huyu jamaa anatisha. Ana mbinu za kutuingizia hela na uwanja wetu mwezi wa 4.
Gamondi kwa kiwango cha leo.
Gamondi huyo ni kocha wa makocha. Kocha wa makocha.
Mmemsahau Nabi? Mmeshamsahau Nabi?
Hatujamsahau. Nabi tunamheshimu, kafanya yake, nafasi yake.
Nafasi yake imepita.
Kwa hiyo hii imepita, tunamheshimu sana yule mzee. Yaani tunamtakia kila la heri, mpeni salamu.
Mpeni salamu Pacome Zouzoua.
Ila Pacome wakome wote.
1, chache tu, 2, 3, 4, brother.
Unatabasamu.
Mwamba huyu hapa. Huyu hapa. Unamuona lakini? Niambie.
Mbona kama vile hamkutegemea mfunge magoli manne?
Baba, sisi ni kawaida. Na wamejichanganya kidogo, tupige 4G zetu kama kawaida zetu. Lakini ndio hivyo. Wamelala, mwisho wa siku wamekuja kuamka na 4. Tunamshukuru Mungu. Mwamba kutoka.
Goli gani kwenye hayo magoli manne? Goli gani ambalo wewe kwako yani Goli la kwanza.
Goli la kwanza kaka. Goli la kwanza.
Kwa nini la kwanza?
Goli la nani huyu? Mudathir. Ya, limenipa furaha kubwa sana. Kwanza limeniamsha, maana nilikuwa sielewi. Lilivyoniamsha nikaona ngoma zinatikiza tu. Zinatikiza hivyo. Ushawahi kuona dagaa mjomba wanavyotikiza nyavu? Namna hiyo kaka.
Kipindi cha pili dakika mbili tu. Kipindi cha pili dakika mbili mkapata magoli mawili. Siri ya goli zile. Gamondi ameongea nini na
Uwezo tunao, mbinu tunazo, daftari lipo baba. Ukifika pale tu mambo ya kupitia kwa profesa, yani ni hivi tu, yani ni hivi tu.
Mwananchi tumesahau. Aucho, Aucho mfikieni, kaumia mwanangu, kaumia mkono.
Usiseme siri, usitoe siri.
Huyu jamaa namkubali sana, kaumia mkono.
Wewe.
Mwambieni bana apone salama. Nampenda huyu jamaa. Yaani huyu jamaa hata IK yangu naitwa Aucho.
Asante sana.
Nampenda sana. Mwambieni tupole.
Oya, tutaua msimu.